Kuna njia mingi sana za kutafuta do. Juu sahii yenyewe maisha imekuwa ngumu. Na kuna moja yenye sahii imekuwa ikitrend inaitwa WorldCoin. So nataka on set niko na expert na niko na huyu mwingine, sijui nasemaje, lakini amebenefit kutoka kwa hii nini ya WorldCoin. So hata before tuanze, nataka mjiintroduce, alafu ni clip fulani hapa niko nayo tuichambue. Tuanze hapa hivi.
All right. Good. Oh, hello. They call me Dennis Opili, or you can also call me Mr. Greg. And I'm here today to talk about WorldCoin. I understand that people are so skeptical about this thing. But don't worry, I'm going to discuss one on one, and you are going to understand everything about it.
Hello guys, my name is Henry, and as always I'm a political analyst, but today I am one of the beneficiaries of WorldCoin, guys, and we're here to discuss about it.
And I will be your host Alphonse. Niko hapa kurusha hizo maswali zenye nimeona hapo mtandaoni kuhusu WorldCoin. Nataka tuanzie hapa. Nataka nicheze hao maguest wangu clip iko hapa. I hope sauti yake itakuwa top, kila mtu ataipata.
Shillings. Are Kenyans selling their souls for 7,000 shillings? Massive crowds continue lining up across Nairobi, eyes wide open, eager for WorldCoin's orb to scan their irises. Over 50,000 have already enrolled. For what? A one-time payment of 7,000 shillings. But that's not all. WorldCoin also promises an additional 7,000 shilling airdrop every week for those who comply. But at what cost? The Office of the Data Protection Commissioner has urged great caution, warning that biometric iris scans, once given away, could be misused forever. Our eyes are unique, permanent identifiers, gateways to the soul. Is 7,000 shillings worth sacrificing that biometric data to a private company with little accountability? If your iris data is hacked, can you ever regain your privacy? Is any amount of money worth that permanent risk? WorldCoin may promise prosperity, but without privacy, there can be no true freedom, and freedom is priceless.
So, your thoughts kwa hii show. Tuanze.
So my thoughts, according to your audio, whatever this dude is talking about, this guy is not telling us the truth. Juu sisi wenye tumepata hiyo WorldCoin anasema sijui to access your information, you never access your information forever, in which is not true. Hao ni wale watu wenye unacheki hata sasa hivi ukiangalia, mimi hakuna venye utaniambia ati nimepata hiyo WorldCoin ati niache kuitumia ati because oh sijui macho. Nimesikia a lot of stories, mnasema Illuminati, mnasema 666, but definitely hiyo si ukweli. Sasa most of the people wako desperate. Huwa Alphonse sahii unajua umekalia 14K na ujui hiyo macho moja ni 7K, ingine ni 7K. Hiyo ni 14K umekalia hapo buda.
Aya, sawa. Kwa hivyo wewe ulienda kuenroll kwa hii kitu juu umekalia 14K.
Asikuenda kuenroll juu nimekalia 14K. Nilienda kuenroll, first of all me I like business and I'm a business guy. So the essence of WorldCoin is to trade all over through the world, the same way you use the dollar to trade. So that's the essence of bringing WorldCoin. So nilikuwa nataka nijaribu nione kama naweza trade, in which ina function na nime trade, and this was my first business partner and he can share his views.
Business partner, umesikia audio.
Yeah. Everything in the beginning has to create some scare. I mean, people are so skeptical. There is no one that just buys anything that is so new, especially when it's things to do with biometrics and the eyes, the iris or whatever. Me, I think the reason as to why these people are recruiting people into WorldCoin is first to gain popularity, so that WorldCoin can have many users in the world, just like a dollar or Bitcoin or any other kind of measure of finance. So I think that is the more reason why they are trying to recruit very many people. And the fact that it's awarding people some money, it's kind of a motivational factor for people to enroll and then for it to gain popularity, so that it becomes it gets into a world mark where people can trust it and value it and use it in the platform as a form of finance.
So hata before tufike kwa nini iko na benefits more, ni mlifikiriaje mkienroll kwa WorldCoin?
You know,
Ukiangalia inahitaji macho, inahitaji nini uscan macho yako na wakae na data zako, ama sijui nimesikia zinaitwa iris, sijui.
Mlifikiriaje before hata uende kwa hiyo mashine?
You know, me, when I enrolled, I didn't even think about devil worship or anything to do with that. You know, anything about finances. You know, according to how those people explained to me how Bitcoin works and how they intend or they think that WorldCoin will work then I saw sense in it. And as a matter of fact, you know, if at all the government knew that this WorldCoin thing was bad, you know, in the beginning, before WorldCoin business was launched in Kenya, it had to go through some authorities and stuff.
Verification. Yeah.
It had to ingekata from the beginning, saying, no, we are not going to accept this. Because obviously, the WorldCoin company would had briefed the government or the concerned official or entities that this is our business and this is how it works. We are going to work with the people like this, the citizens of Kenya, and we are going to take their eyes and biometrics in such a way. So the government ingesema no, as the communication authority or whatever that guy is saying, ingesema no, we are not going to put our people or our citizens into such vulnerable situation or circumstance whereby you scan their eyes to get their information. Such that by now, I would not be worrying about this, we would not be talking about it. But now, this is more like the journey is already like 3/4 away. And now the government is coming in and people are now beginning to give views. Why now? Because for us, we are under cover, under umbrella of the leaders and all the authorities in the country.
So Andy, una feel watu wako desperate ndio maana wanapeana macho yao kwa hii kitu.
Yeah. Si hata watu wako desperate. Unajua mimi nilienroll kwa WorldCoin last year. Hii kitu ilianza last year, ndio wase walikuwa wanakuja, hata walikuwa wanakubembeleza na kupatia hata kani 200 kuja register, na walikuwa wanakuelezea the details, wanakuwalk through the steps, na iko kitu ilikuwa free.
In fact ilikuwa free, last year ilikuwa free.
Yeah.
Yeah.
Wanakuenroll, wanakuambia ni hivi na hivi na hivi na hivi. Na back then kama government, as my colleague amesema, ingejua hii kitu ni mbaya, hawangekubali itokee. But sasa hii unapata msee wewe umekaa hapo unasikia confirmed you have received from WorldCoin, msee ametoa 14K, alafu umekaa hapo kwa na rafiki yako hana job, ako desperate. That's why unapata wasee wamejaa huko Thika kwa malls, hizo videos zimekuwa zikicirculate online, kila mtu anataka kuenroll kwa hii WorldCoin. But hao wenye wanataka kuenroll saa hii hawajui the benefit ya hii WorldCoin ni gani. Wao wanataka uenroll kwa sababu ya pesa. Sisi tumeenroll for business, unataka kufanya hii business, unataka kufanya hii because of trading marks and all those stuff. Lakini tukienroll kwa hiyo WorldCoin hakuna ati mtu anakuambia scanning of iris of cornea. Wewe sasa hii unatumianga macho yako kufanya nini? Si kuona. Ushaitumia macho yako ku access kitu, biometric and stuff. Most of the biometric tuna access with our fingerprints, vidole. So mtu akijaribu kukuambia ati biometric ukichukua hiyo macho au sijui your soul, hiyo ni uongo, watu wanakudanganya. Unajua ni kama tu hapa Kenya sasa hivi venye hii UDA ilikuja na hizi manifesto zao sijui za bottom up, watu wakaanza kusema oh, hivyo ndo pia WorldCoin iko. Watu lazima wataipinga, but at the essence hii kitu iko sawa.
So wewe umebenefitaje nayo?
Mimi nimebenefit, I've been able to make a lot of money out of it.
Tupe ka estimation.
Estimation.
Ndio pia sisi tupate psyche ya kuenroll.
Estimation ka last week peke yake 30,000. Na this week bado ingine inaingia.
30,000.
30. Na hiyo ni pesa yenye umekaa hujaifanyia kazi.
Ido unaipataje?
So venye unapata hii do, kwanza kwa trade lazima ukuwe na mtu mwenye ako na wallet ID. So mimi mwenyewe niko na hiyo WorldCoin, siwezi withdraw. Lazima nitumie mtu mwenye ako na account kwa Binance, then ana withdraw, ananitumia pesa. Na bado naweza trade because one WorldCoin inaenda for, mimi nilikuwa nauza 230. One WorldCoin 230. So unaweza estimate in which nilikuwa na 60, piga hesabu ya 1 na 1 goes for 230 times hiyo yenye nilikuwa nayo. Unaona ni pesa mingi sana.
Mi hata hiyo mahesabu sielewi. So pili, kuna mtu ako pale hata haja decide na hana kakitu. Na anaona pesa inamokalize hapa hivi WorldCoin. Bonga na yeye tukimalizia.
Mimi bana, I want to advise you, you should follow your gut. You know, everybody has their life to live. Mimi venye nilijipata niko kwa WorldCoin saa hii, hata hizi claims za watu zimetoka saa hii zimenipata kama niko ndani, hakuna kitu naweza fanya. Kama kweli ni devil worshipper, ama devil worship, if it's devil worship, then I'm already in. No, I'm prepared to start being in London when I'm still in Nairobi sleeping.
So, well, you follow your gut. Don't enroll if you are still skeptical about it. If you are sure that it's devil worship and you are a believer, don't enroll. But if you think otherwise, if you believe in things more than just devil worship and whatever, you can enroll for your own benefits. I don't know. Whatever you choose to do, just do it. But I'm not encouraging you to do something out of any external forces. Eti pengine, okay, you have pengine if you have the ability to enroll and you think unalala njaa na unaona ukienroll unaweza pata ka kitu bwana, kuliko uende pale uibe bwana, alafu mob ikupige ukufe, uonekane kwa news ya jioni. Alafu unajua ukionekana kwa news, what happens is that even your family, it loses the face, even your society from home, the village and everything, everybody. So kuliko uonekane huko, ukitembea saa hizi these other parts of Mathare, Huruma, mpaka John Saga huko, these electric cables, you find a lot of shoes hanging. They say that those shoes belong to those people who stole and then they were killed. Sindio? Though I've never seen a thief being killed and issues being thrown on the electrical cable. But do not be one of the victims simply because you believe in enrolling in WorldCoin and becoming a devil worshipper. If you can enroll in WorldCoin and get money and stay in your house silently and without going to steal, okay. But if you think ni mbaya, achana nayo. Choose your ways.
So mi hata sijui niseme nini. Walini approach last year kwa Naifest na nilikuwa najiuliza mbona ni wascan macho yangu juu ya online business. So mi sijui, hapa ni uamuzi yako. Unajua kila kitu yote iko na consequences, na iko na benefits, na ni wewe unaamua una exchange nini na nini. So wacha tusikie maoni yenu hapo kwa comment section.
Na by the way, nataka kuongeza kitu moja. Unajua hii kitu ya kuscan macho na face na kila kitu imeanza kitambo. Hata simu yako unascaningi face yako. Unajua kitambo i unlock.
Simu ni yangu. It's a private gadget.
Yeah, it's a private gadget, but it's the same concept.
Niko na mali yangu hapa, unaona?
You scan your face, it unlocks because the biometric is taken to the whichever address or how do you call it, IP.
Unaona hii ni tofauti.
Then okay, the company there detects you. It sees your face.
Wanaweza
Then the phone unlocks. Then you can operate the phone.
Pili, sijakataa.
Kitu ingine,
Lakini unaona ile mashine mnaenda kuskaniwa, hata uoni wamescan kitu inakaa. Unaweza pata wanageuza uso wako unakaa chini. Na uko tu sawa, unapewa 7K na umegeuza uso unakaa kitu hivi.
It's only
hizo ni vitu zenye nyinyi mnafikiria.
So unajua uso yangu nikiscan hapa hivi, nikishika tenje yangu hivi inafunguka vile unaona hapo imefunguka. So unaona hapo imeniambia welcome back.
lakini mimi nikiscan haitafunguka.
So pili ni kumaanisha wao wakienda pale kwa ile mashine yao wanascan hivi ama sijui wanafanya nini, inaleta uso wako pili, tumia hii macho, tumia hii macho kufanya kitu fulani. Acha nisiwaue moyo.
In the future, the technology is becoming more infinite by the day. And we are moving forward by the day, and you have no idea. These things will always happen. There's no chance of going back. We are going there. There is no chance of going back.
So ni useme ikuwe tu mbaya.
I think another aspect in this thing is technology advancement. There is more to it than the whatever the manual ways we used to do things.
Then kitu ingine tena ndio watu wajue, right now we're in the fourth industrial revolution, and fourth industrial revolution is all about technology. I can recommend you guys to read a book by Yuval Noah for 21st Century Lessons by Yuval Noah. It talks about technology. Sai era yenye tuko kila kitu ni technology. And for those who have been able to access your pesa ya WorldCoin, use the money wisely. Unaweza invest hata anza nayo biashara. Usichukue tu pesa ati unakula, then at the end of the day usikie ulipata pesa ulifanyia nini, hakuna. Juu hata mimi pesa yangu mimi naenda kuinvest nayo.
Point safi ndio hiyo. Hata kama kitakuramba, invest na hiyo pesa. So wacha tusikie maoni yenu kwa comment section. So see you in the next one.